Na mtazamaji, mkasa wa basi ulioangamiza watu zaidi ya 30 haukuwa wa kwanza kutokea katika mto Enziu, kaunti ya Kitui. Wenyeji wa eneo hilo wanadai kuwa mamia ya watu wameangamia katika mto huo, ila rekodi za polisi zinaonyesha kuwa watu zaidi ya 40 wamefariki katika visa vya hivi punde. Ben Kirui ana maelezo zaidi kutoka Mwingi.
Mwaka nenda mwaka rudi, maisha ya watu yamekuwa yakiishia katika mto wa Enziu, maiti wakiopolewa siku kadhaa baada ya mvua kunyesha. Huyu ni mzee wa Mayu Musyoka ambaye ni mkazi wa hapa, anasema ameshuhudia maafa mengi.
Tunakuja wakati janga linafanyika kama lile lilifofanyika mwaka wa 1984, kulifanyika janga kama hili, lakini alikuwa hili ni ya mwisho, ilikuwa ni ya watu wanne.
Mambo ilifanyika hapa Jumamosi hii iliyopita, ndio maishani mwetu hatushaiona.
Kabla ya mkasa wa wikendi ambao maisha ya zaidi ya watu 30 yalikatizwa, watu wengine wengi wamezama ndani ya mto huu ambao umetambulika kama mto wa mauti. Katika kituo cha polisi cha Nguni, mita chache kutoka mto Enziu, ni mabaki ya magari ambayo yalizama katika eneo la mkasa wa Jumamosi. Gari aina la Probox lilizama na kuangamiza watu wanne na lori ambalo lilizama na kuangamiza watu watatu. Ni kisa kilichotokea mnamo Aprili mwaka wa 2018. Gari hili lilipatikana takriban mita 100 kutoka daraja hili baada ya siku 21 za msako wa usiku na mchana. Mwaka huo huo, lori hili lilizama, watu watatu wakiangamia, watatu wakinusurika.
Nikihesabu wale watu waliingia, mmoja matatu, wengine waliingia hapa, na mmoja alikuwa anaokoa mbuzi, akitaka kuokoa mbuzi zake akazama, mbuzi zikaokolewa, yeye akafa, na wengine ni kama 20, ni kama visa 24.
Ajali inafanyikanga hapa, ndio tunakuanga na wageni wengi kutoka kwa serikali, wanakuja kutuambia wanatusaidia, hivyo tu inaisha. Sasa ndio mimi nashindwa, kwani kura zetu zimekuwa bora kuliko mauaji za watu wetu.
Kulingana na wenyeji, idadi ya watu ambao wameangamia mtoni Enziu ni kubwa. Jumatatu hii mwili wa jamaa aliyetumbukia mtoni Ijumaa, siku moja tu baada ya mkasa wa basi, ulipatikana mita kadhaa kutoka kwenye daraja hili. Kukosekana kwa daraja bora kumechangia maafa mengi. Serikali sasa imeahidi kujenga daraja jipya kuanzia mwezi Januari mwaka ujao. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka Mwingi, kaunti ya Kitui.